Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na kutafuta tumekutana kwa watu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi tena. Mange Kimambi amerudi tena kwa mara nyingine kwa mwanadada Diva the Boss baada ya Diva the Boss kuwa ameposti ni video by the way ya kipindi kile ambacho alikuwa amefunga ndoa. Kipindi hicho alikuwa amefunga ndoa. Mange Kimambi unaona amekuja hapa ameandika, amecomment ndefu kweli kweli. Anakumbukia, anamwambia kwamba mimi nilikwambiaga toka zamani yule mwanaume si mwanaume, lakini hakunisikia. Sasa Diva the Boss ameweza kuposti video ambayo ni ile siku ambayo alikuwa anafunga ndoa maskini wa Mungu na huyu Abdrazak wake. Kipindi hicho alikuwa ameshikilia maua, kapendeza mwenyewe maskini wa Mungu, lakini ndo hivyo wanaambiwa ndoa bana ni changamoto kweli kweli. Ndoa za siku hizi hazidumu hata kidogo. Yani ndoa za siku hizi ni changamoto sana. Sasa mtu angalia kwanza video ambayo Diva the Boss ameweza kupost kama kumbukizi, lakini pia akaja akaandika makala ndefu kweli kweli hapa na anaendelea kuandika makala nyingi kadha wa kadha. Kama tukuangalia video, anasema kwamba I wish nirudishe siku nyuma, akili ikae sawa, ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani ndani yukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto wa kipigo na kulala hospital mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso. Najiandaa kuhamisha vitu vyangu siku huu baada ya show kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. I will share the other side of me nje ya show. Kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Yani vitu nilimpa Abduli ni upendo, sio kifani, kumjali kwa hali na mali. Lakini ndo hivyo, malipo yake yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi ndo akawa amekuja hapa ku comment, akamwambia kwamba pole sana shoga yangu, ila bora mwayo ulivaa white dress ukatoa gundu. Mange Kimambi app tunatoa offer ya 2 hadi 3 million for exclusive interview. Tuna extend hii offer kwa mganga pia ili both side msikike. Najua ngumu kwako kuchukua hii offer cause bosi hawezi penda wewe kupeleka interview kwenye media ingine, ila bosi si ni mwelewa yule au anamwambia, anamuuliza Diva the Boss. Najua Diamond hawezi kukubali uweze kupeleka hii hapa nje ya watu wengine, nje ya media nyingine ukaacha kuotoa pale Wasafi, lakini anamwambia kwamba nomba uchukue OFFER Ya MIL.3 mpaka 3 ili tuweze kuzungumza. Diva the Boss akaja kumwambia kwamba asante sana dadangu, asante sana dadangu, asante mno. Anasema thanks a lot my sister. Wasikwambia wewe dada. Anasema Kimambi yeye anachoangalia tu ni pesa na kupata exclusive interview ili aweze kupiga pesa. Diva, mimi ni moja watu waliofurahia siku hiyo ya harusi yako. Nilifurahia kweli kweli, nikatamani na mimi pia niweze kupata wa kwangu. Maskini wa Mungu, wewe loli muda wangu naye pia unakuja kuachwa. Kweli mapenzi ni hatari. Ila watu nilikwambia huyo sio mwanaume dada. Deal done, tushapata pesa ya kuanzia maisha. Nasema Diva the Boss, hivi si ulimchambaga Mange lakini leo kwa kawa sister. Mwe mnakumbuka kuweka akiba maneno. Halafu hiyo Mange alikwambia sio bosi mwelewa akakung'onga. Wasa kwamba du Mange Kimambi jamani, anything for money. Wasa kwamba Diva the Boss jamani, pole, wanaume ni nyoka na wanabadilika kila dakika. Maisha bana iseni hatari. Thanks a lot my sister. Nipo pale nadangia bandu natafuta mpenzi. Wasa kwamba Mange Kimambi, yani wewe una vituko kweli kweli. Unawaza tu pesa.
Pole sana Diva the Boss, aisee, wanawake tunapitia mengi sana. Diva pole, usijutie, ujifunze, usirudie kosa, yatapita dadangu. Wasa kwamba da inauma kweli kweli, inauma mpaka na kosa la kuongea, yani mapenzi haya. Wasa kwamba Diva the Boss, take that offer. Shida unaandika price hapa, ungeandika hapa kuhusu interview, ila price mnge negotiate kwenye wenyewe kwa wenyewe, lakini Mange Kimambi anataka kila kitu kimalizie Instagram. Wasema mambo si ndo hayo. Bosi wangu lazima atafanya, maana hiyo milioni 3 itasaidia kuhamisha vitu vyake huko anapoenda, kuhamia sehemu mpya. Ila Dadiva uliambiwa, lakini tunamuonaga Mange Kimambi ni mbaya, lakini alikwambia ukweli kabisa mwanzoni kabla hata haya hayajatokea. Wasema sahihi, bora ukaitolea tu, ukaenda ukafanya interview, ukaongea kila kitu, ukalipwa hiyo pesa, maana wala sidhani kama kuna ubaya wowote. Wasema Diva, nimependa umejibu kisomi, kila kinachotokea kina sababu, anza upya. Mwanaume wako yupo tena mzuri, yupo mzuri tu tena ni mwanaume wako yupo tena ni mzuri kupita huyu ambaye ulikuwa naye. Mungu anakupenda, naamini amekuepusha na mambo mengi sana. Dedication, big girl don't cry. Wasi kwamba pole Diva, nimeumia, pole mwaya, bora umevaa nguo nyeupe. Dia we bado sana utapata mtu asikuloge tena. Wa huku Instagram ni wachawi sana. Wasi kama du, kweli nimeamini wanaume ni hatari. Uwi, leo Mange ameamua kuja na umemuita dada. Kweli mapenzi yamekuvuruga Diva the Boss. Mwanzoni ulimtukana, lakini leo unaona umesalimu amri mwenyewe. Wasema pole mwanangu, hakuwa fungu lako. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate wa kufanana naye. Wasema kwamba Diva, Diva, Divana. Hivi ulitoka wapi na yule tapeli ana kidevu kama kona ya godoro? Hasidi yule. Basi my Diva usilie, achana naye. Yule mwanaume mweupe sio watu, ndio maana wanaume weupe sio watu, ndio maana ana unyayo wa mguu kama beleshi la kujengea nyumba ya Aristote. Wasema chama cha wasema comment tujuane. Huyu hapa Edo Kumwemba sasa, mambo ni mengi hii nchi, ngoja nifuatilie Arsenal tu kwanza. Ya haya mambo mengine niachane nayo kabisa, yasiniumize kichwa. Huyu anasema kwamba vyote ulipatia ila marufuku dada kumhudumia mwanaume. Wewe hukuolewa, ulijioa. Pole sana ise, kuna watu wanapitia wakati mgumu sana, ila anyway Mungu akupe ujasiri na mambo yaendelee kama kawaida kama zamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani, weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia makingine unagusa mara moja, maana hapo kuhakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me